Mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021, Lengai Ole Sabaya ameanza kutoa utetezi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa kueleza mahakama kwamba alifika katika duka la Shahidi Store lililopo jijini Arusha kutokana na maelekezo kutoka katika mamlaka ya uteuzi. Sabaya mwenye umri wa miaka 34 kwanza alianza kuieleza mahakama kwamba kwa hivi sasa yeye bado ni mtumishi wa umma kulingana na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1997. Katika shtaka hili Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa kutumia silaha, ambapo anashtakiwa yeye pamoja na wenzake wawili ambao ni Daniel Mbura pamoja na Sylvester Nyegu. Sabaya akianza utetezi wake mahakamani hapo siku ya leo ameanza kwa kueleza mahakama kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 alikuwa Bomang'ombe, makao makuu ya wilaya Hai, akiongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapo kuanzia majira ya saa 3 asubuhi hadi majira ya saa 8:30 mchana. Baada ya kikao hicho, Sabaya anaiambia mahakama kwamba saa 9 kasorobo majira ya alasiri hayo alipokea simu kutoka katika mamlaka iliyomteua ikampa kazi ya kufanya na hivyo akaondoka kwenda kuitekeleza. Sabaya akaendelea kuieleza mahakama kwamba mamlaka ya uteuzi ilimpa kazi ya kufanya Arusha, ikamwelekeza kwamba kuna watu wengine wameshuka katika uwanja wa ndege wa Kia ambao upo wilayani Hai, kisha aungane nao kwa ajili ya kwenda kuifanya. Baada ya hapo, Sabaya anasema alitii maagizo hayo, ambapo aliungana na kikosi hicho ambacho kilikuwa na watu wanne ambao walikuwa na vielelezo vyote vya kwenda eneo husika na huku wakitumia magari mawili. Kwenye magari hayo kulikuwa na madereva wawili na watu wengine wanne, huku wakifika Arusha majira ya saa 11:45 jioni. Wakili wa utetezi Moses Mauna akamhoji Sabaya, je, anaweza kuieleza mahakama ni kitu gani kilifuata baada ya kufika Arusha? Sabaya anaieleza mahakama kwamba baada ya kufika Arusha walifika eneo waliloelekezwa kwa ajili ya kumtafuta mhusika, walielekezwa kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, ambapo eneo hilo lipo mtaa wa Soko Kuu. Wakili Mauna akamtaka Sabaya kueleza mahakama namna walivyotekeleza agizo hilo. Wakili wa utetezi Moses Mauna akamtaka Sabaya kueleza mahakama namna walivyotekeleza agizo hilo. Sabaya anasema kwamba kulingana na watu waliokuwa ameongozana nao walikuwa na vielelezo vya kutosha. Walipofika dukani hapo hawakumkuta mhusika, hivyo walikuta watu wengine. Sabaya anaendelea kueleza mahakama kwamba baada ya kumkosa mtu huyo alifanya mawasiliano na mamlaka iliyomwagiza, na baada ya muda mamlaka hiyo ilimpa maelekezo mengine kwamba imeshafanya mawasiliano na mkuu wa wilaya ya Arusha wakati huo Kenan Kihongosi, na ilimwagiza kwamba iwachukue watu hao waliokuwepo dukani hapo na kisha kuwapeleka katika kituo cha polisi. Wakili Mauna akamhoji Sabaya kwa mara nyingine, je, unaweza kuieleza mahakama namna mlivyotekeleza majukumu yenu? Sabaya akaiambia mahakama kwamba baada ya hapo waliwachukua watuhumiwa wawili hadi kituo cha polisi huku duka hilo likifungwa. Wakili Mauna akamhoji Sabaya, iweje wewe utumwe kutoka katika wilaya ya Hai ambayo ipo nje ya mkoa wa Arusha uje kutekeleza agizo hilo? Sabaya akaiambia mahakama kwamba mwenye jibu kamili ni mamlaka husika iliyomteua kwa kumwagiza. Ikumbukwe kwamba pia wilaya ya Hai na Arusha ni karibu sana, huku akizidi kueleza kuwa hiyo haikuwa kazi ya kwanza kwa kuwa miezi michache iliyopita alikuwa amepewa jukumu kama hilo la kukamata mitambo ya kufyetulia noti bandia huko Dar es Salaam na alitekeleza. Akaongeza kwamba kuna baadhi ya viongozi wanajua, ikiwemo gavana wa Benki Kuu ya Tanzania pamoja na makamu wa rais ambaye kwa wakati huo alikuwa waziri wa fedha. Sabaya akaendelea kujitetea na kusema kwamba asingeweza kubishia mamlaka hiyo ambayo pia ilishawahi kumpa jukumu la kufuatilia kampuni ya QNet ambayo ni ya upatu iliyokuwa ikichukua fedha za watumishi wa umma ikiwemo walimu pamoja na wastaafu katika mikoa ya Mwanza na Simiyu, na alitekeleza maagizo hayo bila changamoto yoyote. Wakili wa utetezi akamtaka shahidi namba 1 Sabaya aeleze mahakamani majina ya watu waliokuwa nao siku ya operation. Sabaya akaiambia mahakama kwamba hawezi kuwataja wahusika waliokuwa nao siku ya operation kwa kuwa walikuwa wametumwa na mamlaka ya juu na pia hawapo kwenye shtaka hili linalomkabili. Akiendelea na ushahidi wake, Sabaya anasema kazi hizo amekuwa akizifanya ndani na nje ya wilaya ya Hai katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano na vyombo vyote vya dola. Baada ya mahojiano hayo, Sabaya anaomba maji ili atulize koo.
Akiendelea kumhoji shahidi namba 1 ambaye ni Sabaya, wakili Mahuna anamkumbusha mashtaka yanayomkabili Sabaya kuhusu mashtaka matatu yanayowakabili. Sabaya anasema mashtaka hayo ni ya uongo kwani hakufika mtaa huo wa Bondeni siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Pia hao watu waliotajwa kwenye kesi hiyo kuwa hakuwa nao ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura, huku akikana kumfahamu Daniel Mbura mshtakiwa namba 3 na hawajawahi kuonana maishani mwake. Huku akitikisa kichwa kwa msisitizo, Sabaya anasema kwamba tuhuma hizo za wizi wa kutumia silaha za kupora pesa hajahusika, huku akisisitiza kuwa katika mashahidi walioletwa na jamhuri hakuna hata shahidi mmoja aliyesema alimuona akiiba fedha hizo kiasi cha shilingi 2,769,000 siku ya tarehe 9 mwezi wa pili 2021. Badala yake wamekuwa wakiongelea mambo ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021. Sabaya anasema mashahidi waliofika wanasema waligundua fedha zimeibiwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021. Kuhusu kumfahamu Bwana Mohamed Saadi ambaye ni mmiliki wa duka la Shahidi Store lililopo eneo la Bondeni jijini Arusha, Sabaya anasema hamfahamu na aliyemuona mahakamani hapo akiapa kutoa ushahidi ni Mohamed Saadi Ajirin, lakini anayesemwa kwenye maelezo ya kesi ni Mohamed Saadi, huku akisisitiza kuwa shahidi huyo alisema hana hakika fedha zilizoibiwa ni zake kwa kuwa hakuripoti popote kuhusu tukio hilo. Akaongeza kuwa hakuna shahidi yeyote aliyeleta mahakamani hapo kielelezo kinachobainisha wizi wa fedha hizo. Badala yake walileta TIN namba na leseni ya biashara ambazo zinapishana maeneo huku zikiwa na majina ya Mohamed Saadi Ajirin. Sabaya anaongeza kwamba hata watu walioorodheshwa kwenye hati ya mashtaka ambao ni Salim Hassan na Ali Shaban anaodaiwa kuwapiga na kuwatisha kwa bunduki hawafahamu na pia hajawahi kuwaona mahakamani hapo wakifika kutoa ushahidi. Kuhusu mashahidi wa jamhuri ambao ni Numan Yasin na Hajirin Sadi, Sabaya anasema kwamba hakuna mahali walipoonyesha wametishwa ili kunyang'anywa fedha hizo, na anabainisha kwamba mmoja wa mashahidi aliieleza mahakama kwamba alibaini fedha hizo zimeibiwa mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021, huku akieleza mahakama kwamba kuanzia tarehe 9 hadi 12 mwezi wa pili mwaka 2021 yeye ndiye alikuwa na funguo za duka. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mauna, Sabaya anaulizwa je, anamfahamu Bakari Msangi ambaye ni mlalamikaji katika shauri hili na pia ni shahidi namba 6 wa jamhuri kwenye shtaka hili. Akitoa maelezo yake mahakamani hapo, Sabaya anasema kwamba hakukutana na Bakari Msangi siku hiyo ya tukio na alichokisema mahakamani hapo ni uongo. Hajapigwa ila ni chuki tu za kisiasa na yeye anajua ni kwa nini amefanya hivyo, na siku ya tukio hakumuona kabisa. Wakili wa utetezi Mahuna akamhoji Sabaya aieleze mahakama namna anavyomfahamu Bakari Msangi. Sabaya akaiambia mahakama kwamba alimfahamu Bakari Msangi mwaka 2016 na mwaka 2017 mwezi wa pili waligombea naye wenyekiti wa UVCCM na akamshinda yeye na wenzake. Anaieleza mahakama kwamba baada ya kumshinda alimteua kuwa mjumbe wa baraza la vijana la Chama cha Mapinduzi yani UVCCM mkoa wa Arusha. Sabaya anaiambia mahakama kwamba katika kuthibitisha yeye na Msangi wana chuki za kisiasa, baada ya kumteua kuwa mjumbe wa UVCCM mkoa wa Arusha, aliingiwa na tamaa za mali za umoja huo, ambapo aliungana na baadhi ya watu wengine kwa ajili ya kuzidhulumu. Anasema hapo ndipo palipokuwa chanzo kikubwa cha kugombana naye, ambapo ugomvi huo ulimalizwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuunda tume maalum iliyoongozwa na Dr. Bashiru kubaini ukweli kuhusu mali za UVCCM na kesi iliyokuwa ya jinai ikimkabili katika mahakama dhidi yake ikafutwa, ingawa hana hakika kama iliondolewa kwa sababu hizo. Kutokana na muda kusonga, hatimaye hakimu anayesikiliza shauri hili Odira Amoro ameahirisha shtaka hili hadi Agasti 16 mwaka 2021, wakati upande wa utetezi utakapoendelea kutoa ushahidi, ikiwa ni shahidi wa kwanza ambaye ni Lengai Ole Sabaya ataendelea na ushahidi wake. Kesi hii ya jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu, Daniel Mbura, itakumbukwa kwamba ilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha Julai 16 mwaka 2021 na ikaanza kusikilizwa mfululizo kuanzia Julai 19 mwaka 2021 mpaka hivi sasa, na jamhuri katika kesi hii imeleta mashahidi 11. Mimi ni Proti Profit Manga wa Wasafi Media.